Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Mimi swali langu nilikuwa nataka kuulizia kutokana na ruqya.
Haraka haraka ya bunai.
Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasar.
Naam.
Ni kwamba ameiteremsha Qur'ani akaweka iko dawa na rehma kwa wacha Mungu na wala iwazidishi wale waliodhulumu isipokuwa hasara. Sasa kwa leo tunaona wale ambao wanahusika na kusomea na ruqya wanawasomea mpaka ambao sio Uislamu.
Naam.
Sasa swali langu nilikuwa najenga kwa mujibu wa hii aya, Qur'ani ipo na ndani ya Qur'ani kunapatikana dawa kwa sababu ya wacha Mungu. Je, inafaa ama ina nafasi kumsomea yule asiyekuwa Muislamu?
Anauliza hao wanaosomea watu ruqya wamefikia hata kuwasomea makafiri. Watasomea sio makafiri. Sio makafiri. Mtu yoyote akigonga manhaji lazima, mnajua manhaji, njia ya kisunna, njia ya kisunna. Ukithubutu tu kuipinga ni kama bahari itakutoa nje. Bahari haiwagi inakubali wafu. Bahari haiwagi inakubali wafu. Mtu yoyote anasomea watu ruqya, je, utaratibu upo? Na kwa nini wameigeuza iwe kazi? Mnanisikia vizuri? Hata hii yenye Jafari anafanya ni mwenzetu, ni manhaji nubuwa, sio kweli. Nasema kaula wahida, anachukua anasomea kwenye jagi, anamimina kwenye pipa, wanakuja wanachukua. Bitaishaga siku gani ya Jafari? Mimi nawauliza bitaisha siku gani? Sio kweli. Na ndio maana mnaona kila siku anakwenda kuchukua, ila mata mpaka lini? Hivi maisha yote ya mtume alifanya na vitu vingine. Turudi katika manhaji. Sheikh Ibn Uthaymeen katika kitabu Al-Qawl Al-Mufid alitaja sharti za kusomea ruqya watu. Ruqya ili iwe ya Mungu, iwe ruqya sahihi, lazima ieneze vitu vingapi? Kwanza iwe katika Qur'an, iwe katika adiyatu allati daa biha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, dua zenye alikuwa anaomba mtume, na iwe katika lugha ya Kiarabu, na iwe kwenye maneno ya kufahamika. Hizi ni sharti nne ziko katika Al-Qawl Al-Mufid. Sasa watu wanachukua, wamegeuza maisha yao. Hizi siku njia za kupata pesa kwa wepesi ni msomi wa dini kuwaita watu kwenye uchawi. Mmesikia vizuri? Kuwaita watu kwenye uchawi, wachukie wenye kuchukia ndio hivyo. Mmesikia vizuri? Ili jambo la kukaa mtu anaweka maofisi manini, haturudi misikitini. Mimi nashindwa kuelewa ni tatizo lipi? Watu wameikalia maofisi sijui nini, wanachukua 20,000 par jour, vitu vya uongo uongo, na nyie watawamaliza kweli kweli. Watamaliza. Huu ni uongo wallahi, zuran. Kila mtu hivi sasa ana uwezo wa kujisomea suratul Fatiha. Nani ana huo uwezo? Mwenyezi Mungu alisemaje? Alisema niliteremsha suratul Fatiha wala tamudanna ilaika ila ma matana bihi azwaja. Mimi nataka niulize, fanyeni research, nipe mmoja alishapona. Nipeni mmoja tu alishapona. Alafu hawa wanakuja Watanzania wakija, si tunawakatalia. Kwa nini hawa tusiwafungii? Na hawa wafungiwe. Waisha kuwa wote ni waongo maskini. Wote wallahi, wote ni waongo. Wa Buyenzi ni waongo, wa Kinama ni waongo, wa Kanyosha ni waongo, wote kulluhum kadhabun. Zaidi ya kutafuta usawa wa mboga mnatafuta nini? Simwambie watu wasome suratul Fatiha. Yote ni uongo uongo tu. Watu wanatanganya tanganya watu. Kuna mtu kabebesha mimba binti kule Kinama kwetu, eti kwa anamsomea nini ruqya. Wewe ukikana mwanamke fasi pamejificha, utamzini tu. Watu wanaweka watu kwenye vioo, watu wanaweka nini? Kitu ya uongo. Mimi sijui. Unajua kuna wakati mtu anapandwa na hasira na kosa la kufanya. Watu wanasema uongo. Na kwa nini vitu havipati watu hawasikii huyo uongo? Ni ukabila tu. Mimi nikiwa mfano na jamaa yangu huyu ni kabila langu au ni mtoto wa familia, sisemi. Wallahi ushahidi unatosha kuonesha kuwa ni washirikina. Wallahi na hapa ushahidi wote unatosha kuona. Unasikia wanasema ukiwaambia hivi hivi, mtu anachukua anamwambia chukua hii karatasi uende kwenye Uweke chini ya mto kisha utaona vitu vitakuongoza. Kadhiban wazura, uongo mtupu, uongo mtupu. Ulizeni. Mimi natamani siku moja ajichanganye anite. Allahu musta'an. Natamani tu hiyo siku nimwambie fulani na tunamleta fulani, tumlete huyu, tumlete huyu, vitu vya uongo uongo. Hivi sasa imebaki kutishana, watakuroga. Nani alikufaga ajaeneza siku? Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Assalamu alaykum.